Ruto alipofanyia baraza lake la mawaziri mabadiliko kadhaa. Na sasa unafahamu kwamba Alfred Mutua ni mmoja wa mawaziri ambao wamehamishwa katika hatua ya kwanza ya rais ya kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Mutua akihamishwa kutoka wizara yenye ushawishi mkubwa ya masuala ya kigeni hadi ile ya utalii na wanyama pori. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, hatua hiyo imechukuliwa kufuatia matukio kadhaa yaliyoibua maswali kuhusu uongozi wake katika wizara hiyo ya masuala ya kigeni.
Tokea mwanzo alidhaniwa kuwa mtu asiyekuwa na ushawishi mkubwa katika masuala ya diplomasia. Tazama hapa, akipigwa picha pamoja na waziri wa masuala ya nje kutoka Urusi. Kimo chake kikitoa taswira ya muda wake katika wizara ya mambo ya nje, fupi, usiokuwa tulivu na wenye kuyumba.
I thank her also for the smooth transition and the wonderful team that is behind us.
Mienendo yake katika masuala ya wizara ilipigwa darubini hasa kulingana na desturi yake na masuala ya itifaki. Na sio tu mienendo yake ambayo ilifanya akodolewe macho nchini, barani na ulimwengu mzima, bali pia matamshi yake rasmi ambayo yalionekana kutokuwa na uzoefu wa kidiplomasia.
Haiti looked around and said, "Kenya, please help us." Then it has many other countries, they came to Kenya. They said, "Kenya, you have a history of helping other nations."
Alilazimika kubatilisha matamshi yake kuhusu kuwepo kwa nafasi za ajira nchini Canada baada ya waziri mwenza wa Canada kupuuza matamshi hayo. Aidha, katika muda wake kwenye wizara hiyo, Mutua alijikwaa mara kadhaa na kuteguka katika masuala ya diplomasia, huku wataalamu wakisema kuwa kutokuwa na ufahamu kulimponza. Mutua ambaye ana wasifu wa taaluma ya wanahabari na mwenye kupenda viojo vya sinema alijikuta katika njia panda, kwani mara kwa mara hakuhusishwa katika ziara za rais ughaibuni.
Thank you very much. Thank you for your questions, and if you need any more.
Kiongozi huyu alianza hatamu zake za uongozi serikalini baada ya kuwa msemaji wa serikali kabla ya kugeukia siasa na kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Machakos kwa mihula miwili. Alisitisha ari ya kuwania urais katika uchaguzi uliopita na kumuunga mkono Rais Ruto na hatimaye kutunukiwa wizara ya mambo ya nje. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.